Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Waheshimiwa watukufu Islamu, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila qiyami saa. Heshimiwa watukufu Islamu, kama kawaida siku ya Ijumanne, kila siku ya Ijumanne baada ya salati al-maghrib tunakuwa na programu ya darsa letu ambalo ni darsa la tarbiyatul islamiyya, malezi ya Kiislamu. Mara nyingi huwa tunapenda kusema, watukufu Waislamu, ukitizama leo maisha ambayo tunaishi, ukitizama mazingira ambayo tunavyoishi katika jamii yetu, haswa katika mtaa wetu huyu, utakutana yako tofauti na walivyoishi wema waliotutangulia. Ataarifuna limadha? Hivi mnajua ni kwa nini? Kwa sababu sisi tumejiweka mbali na mafunzo na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallaina al-maghrib ayuha al-mashayikh qabla qalil, tulisali sala tukufu ya magharibi punde tu, lakini tizama darsa linaanza, ni wangapi ambao walitoa muda wao wakasema acha tukae chini tusikilize darasa? Suali, hivi haya ambayo tunataka kuzungumza hapa, hawa waliotoka wanayafahamu wote? Aljawabu la, jibu ni kwamba hapana. Bal aktharuhum la ya'lamuna shay'a, bali wengi hawajui lolote, lakini darsa linaanza wanajendea sawa.
Na hapa ndipo tunapata mafunzo namna tutavyoishi malezi katika majumba zetu, namna ya kuwalea wenetu. Kuna tofauti baina ya kulea na kufuga. Tuishi Kiislamu, tuwalee wenetu katika maadili mema ya Uislamu alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na programu ya darsa letu la Tarbiyatul Islamia, nafasi ambapo tumesimamia wiki iliyokwisha. Tunaingia adabu iyadati almarid. Ma ajmala hadha ad-din. Leo tunaona adabu za kumtembelea mgonjwa, na hizi tuliziona, tunazianza tena. Hata kumtembelea mgonjwa, Sheikh, pana adabu za kumtembelea mgonjwa. Uislamu ulitupangia. Haya ni mambo hautayaonaga mdini zingine, Sheikh. Eti adabu ya kukidhi haja, adabu ya kuongea, adabu, subhanallah, isipokuwa ndani ya hii dini tukufu ya Uislamu. Adabu iyadati almarid. Hatha alislamu ala muraati haqqi almarid wa taahad au wataahud. Uislamu ulitupangia na kuhimiza haki za mgonjwa, sawa, biziyarati wa duai lahu, kwa kumtembelea mgonjwa na kumwombea dua, bishifai wal afia, kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe shifa na ampe afya. Wabayana anwa'uha wabayana anwa'an min al-ad'iya yahussu an tuqalu 'inda ziyarati al-marid. Uislamu ulitubainisha na ukatuwekea wazi na ukatufunza aina za dua ambazo inajuzu na ni vizuri kuzisema pindi utapotembelea mgonjwa. Manake unapotembelea mgonjwa, Uislamu ulitufunza adabu na utaratibu na maneno ya wewe kusema. Jambo la kwanza, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi sahihi alladhi rawa, ambayo alipokea rawi wa hii hadithi ni al-Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi. Mtume anasema haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni tano. Sawa. Wa dhakara minha, akataja miongoni mwa hizo haki iyadatul marid, miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake iyadatu almarid, ni pindi ndugu yako Muislamu anapokuwa ni mgonjwa, basi jitahidi umtembelee, kwa sababu hiyo ni haki yake, kutembeleana wakati watu wanaumwa. Sawa. Leo hii haki haipo, palisha kwa maasosiasyon ya kundi kheri. Utasikia Mwalimu Jafari Jumapili ndio anaenda kutembelea wagonjwa peke yake, sawa. Au kundi kheri huko Ruvumera ndio Jumapili wanaenda Prince Regent kuona wagonjwa, wengine hamna shekhe, labda awe ni ndugu yake tena ule wa karibu ndo anaenda kumuona, lakini kwenda kuona wagonjwa msikitini na hospitalini hamna shekhe. Hii ni haki ya Muislamu kwa Muislamu shekhe. Anapokuwa mgonjwa ndugu yako Muislamu, nenda ukamuone, sawa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Musa, Abu Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, at'imu at-ta'am au at'imu al-ja'i'. Mtume anatuambia tulishize chakula kwa wale wenye njaa, wa'udu al-marid, na tuwatembelee Wagonjwa, wafukulani, na kama tuna uwezo wa kuwafungua wafungwa, tukatoa fedha zetu kwa minajili mtu fulani wakamwacha. Wallahi shekhe, ukenda pale Mbimba, kuna mtu ameikaa Mbimba leo ni mwaka wa 3 shekhe, anadaiwa 500,000, na kuna Waislamu wana mamiliardi makonti shekhe. Subhanallah. Tazameni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu amekalia mamiliardi, unasikia kuna nyumba 2 Buyenzi, Cibitoke kuna nyumba 6. Sisi nyumba zitakusaidia nini ukifa wewe ndugu yangu? Muislamu amekaa Mbimba wallahi, mwisho ndoa imevunjika, mke amevumilia wapi? Nini tatizo kwa gani 500,000? Mtume anasema at'imul jai'a, lishizeni chakula kwa wale mwenye njaa. Na hii baada ya kulishiza chakula imekufa shekhe, hamna isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa baadhi ya watu. Tulitoa mfano tukasema wazee wetu walikuwa na baraka zamani. Ilikuwa mtu iko na wake watatu, mzee wa Kiislamu wake watatu wanaishi nyumba moja. Hichi ni chumba cha bi mkubwa, huyu wakati na bi mdogo, wote watatu nyumba moja, sahani hii. Leo kwa mke wa pili kumekuwa kugumu. Kwa nini? Kwanza mtu anafikiria nyumba pa kupanga, jua anaona nikiwaweka pamoja ni moto, ni moto shekhe. Hawa wazee wameishi na baraka kwa kuwa walikuwa wanatekeleza hizi ibada. Mwezi wa Ramadhani Buyenzi ilikuwa inanuka Uislamu. Hauwezi ukatoka barabara ya kwanza mpaka 13 hata hujapata iftar. La shekhe, iftari zimekaa barabarani shekhe, watu wanatandika barabarani, watu wanafuturu shekhe. Baraka zilikuwa nyingi, riziki ikaja shekhe. Leo yako wapi? Sio iftari za barazani. Mkubwa mtu anafuturu pale chumbani na watoto wake, mdogo anafuturu naye chumbani na mke na watoto pale barazani. Ndio iftari zimebaki shekhe. Yaani ile ibada hata kulishiza chakula hamna, hamna shekhe. Ndio maana baraka zinaondoka. Allah anaondoa baraka na maisha yanakuwa magumu sana. Leo nani asiyelia maisha magumu? Yaani sote wimbo wetu mmoja, sote tajiri maisha magumu. Na tajiri shekhe, mwende mguzi tu kwambia acha bwana, kili nachoka. Kilio chetu sote kimoja. Kwa nini hizi hadithi za Mtume hatuziweki matendoni? Tusemeshe ukweli, tufunge mlango msikitini. Nani katika kula, kabla ya kula anahakikisha kwa hata na mgeni kabla ya kula? Bwana, mimi nachukua ibada hii kabla ya kula, walau basi niwe na mgeni mmoja maskini tuchangie chakula. Shekhe, kuna ibada ambazo mnazidharau, kumbe ndio ibada zitawaingizeni peponi. Kabla ya kula unamtizama tu mtu ala aljamaa, bwana, huyu mtu anafanana vibaya, kisha unamwambia twende nyumbani mara moja. Kumbe kumpeleka nyumbani, story story, chakula kinaletwa pale na nini, mnachangia chakula, alafu ndugu yako Muislamu anaenda. Nani shekhe? La hawla wala quwwata illa billah. Allah tusamehe. Hizi ni ibada ambazo zitawaingiza watu wengi peponi, lakini leo hamna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at'imul ja'i', lishizaneni chakula kwa wale wenye njaa, wa'udul marid, na tembeleeni wagonjwa, na tembeleeni wagonjwa, na wafungueni wafungwa. Uko na uwezo, umekalia makonti mamilioni na mamilioni. Kuna Waislamu shekhe, nenda tu pale kwa DC matatizo yake. Sika hivyo hii miaka utoneka nini? Ale twende. Unajua umtoi mtu amefungwa miaka 3 shekhe. Allahu akbar. Miaka 3 wewe ndio kwa sababu ya kumtoa mle ndani. Wallahi sidhani kama huyu mtu mpaka gisa atakufa atakuwa na kusahau katika dua zake. Kila akikukumbuka anakuombea dua. Labda awe dhalim asiyeona fadhila. Awe dhalim asiyeona fadhila. Sawa. Rawahu al-Bukhari. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama innal muslima idha aada akhahu al-muslim lam yazal fi khurfati al-janna. Hakika Muislamu Atapotembelea ndugu yake Muislamu, ukaenda kwa mganga kumuona ndugu yako Muislamu, lam yazal fi khurfati aljanna. Wanatuambia wana wa ilmu, khurfa manake ile thamara, bado utakuwa uko katika kivuli na thamarati ya nini? Ya pepo, kana kwamba uko peponi Sheikh, mpaka utaporejea unatoka kumuona mgonjwa. Wanani wanatekeleza hii ibada, kwenda kuona wagonjwa, unafunikwa na mabawa ya malaika Sheikh, hadi utaporejea kutoka huko hospitalini. Wa an Abi Huraira, jambo la tatu, wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, man aada maridan, yule atakayetembelea mgonjwa, nadahu munadin, atanadiwa, atanadi mwenye kunadi, akimnadia yule aliyemtembelea mgonjwa, mina samaa, sauti inatoka mbinguni, tibta watwala mamshaka watabawwa'ta min aljannati manzila. Sikieni hizi hadithi. Allahu akbar. Mtume anasema yule ambaye anayetembelea mgonjwa, ukienda tu kumtembelea mgonjwa, malaika ananadi kwenye mbingu huko, anasema tibta wataba mamshaka watabawwa'ta min aljannati manzila. Tibta manake Allah subhanahu wa ta'ala, twaba aishuka, Mwenyezi Mungu akupendezeshe maisha yako. Huyo ni malaika anakuombea dua fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Watwaba mamshaka, yani twaba mashuka, mwendo wako huyo unaokwenda Mwenyezi Mungu aufanye kuwa mzuri zaidi. Ila tilka ziyara, katika hiyo ziara yako ya kuona mgonjwa, fahuwa mashuka ila al-akhira, huyo mwendo wako elewa kwamba ni mwendo wa akhera wa kuingia peponi. Lima yanaluhu bihi min ajri, kwa yale unayopata ya ujira kwa wewe kwenda kumuona mgonjwa. Kuna ujira uliokuwa mkubwa wa tukufu Islam, watu kutembelea wagonjwa. Sawa, leo wagonjwa hamna kutembelea mpaka we ndugu yako mfamilia yako. Na ajabu hata mfamilia kuna wale ambao wanatizama ni nani, ni mtoto wa fulani, yeye huyu sawa, tende tukamuone, na anahimiza wengine, jua najua yeye na baina yake yeye na huyu kuna maslahi, tukamuone jamani, hivyo msikia taibu yule ana siku tatu iko hospitalini, wallahi wanafikiri ni ucha Mungu, kumbe anajua yule ni mtu wake wa karibu. Mbona mtoto wa fulani ameumwa leo ni miezi mingapi, hujawahi hata kusema twende tukamuone? La shaka. Na mfamilia imeshakuwa ubaguzi, anatizama kwanza nini nani mwenyewe anaumwa. Akiwa ni ule mtu mwenyewe kidogo alhamdulillah ndo ana. Na hapa tutaona kipengele tuwe na ikhlas katika kuona wagonjwa. Hii ni ibada Sheikh. Kuna watu wanaenda kuona wagonjwa hadi wasiokuwa Waislamu wanawatangulizia kheri, maprince Reja, Roi Khaled, wapo Sheikh. Washakajipa programu siku fulani ni siku ya kwenda kuona wagonjwa Waislamu na wenyewe sio kwa Waislamu. Unajua ni fadhila ngapi wanazozipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, tunatazama hukmu iyadati almarid, hukmu ya kutembelea mgonjwa. Dhahaba jumhuru ulama ila anna iyadata almarid sunna. Jumhur ya wanazuoni wametuambia kwamba hukmu ya hichi kipengele kwenda kumtembelea wagonjwa hii ni sunna. Waqad tasilu ila alwujubi fi haqqi ba'd alafrad duna ba'd, lakini kuna wakati inafikia katika wajibu hili jambo kutokana na watu, baadhi ya watu kwa watu. Kuna mtu kwenda kwako kumwona wewe sio tena sunna, inakuwa ni wajibu. Asili ya hichi kitendo ni sunna, lakini kuna wakati inafikia ni wajibu kumwona mtu mgonjwa kutokana na nini? Na upeo wako wewe na yeye. Famathalan, mke wako, huu ni wajibu Sheikh. Mume wako wajibu, mtoto, mama wajibu Sheikh. Kuna watu wazazi wanauma, simu inapigwa, Allah akupone, Pole sana, tayari Sheikh. Mama yuko huko milimani, mtoto yuko Bujumbura hapa mjini. Hata kwenda kumuona mzazi wake, huku kwenda kumuona huyu mzazi wako inakuwa ni wajibu Sheikh. Mama, baba anaumwa, wewe ni simu tu, utapona, tujikaze, jikaze. Huko natigita hapa Bujumbura. Wadhahaba ba'dhu al-ulamai ila wujubiha kalbukhari rahimahullah. Baadhi ya ulama walisema kwenda kumuona mgonjwa ni wajibu, kama Imam Bukhari yeye amesema hakuna cha hivyo, kumuona mgonjwa ni wajibu, sawa. Wadhahaba Sheikh al-Islam ila annaha fardhu kifaya. Sheikh al-Islam yeye katika maneno yake akasema hukumu ya kumuona mgonjwa ni fardhu kifaya, pakipatikana kundi litalokwenda linawatoshelezea wenzake, sawa. Wa hadha alqawlu fihi at-tawassut, hii ndo kauli ambayo iko ya kati kwa kati, manake pakiwa kundi litalokwenda kuona mgonjwa sio lazima wote, sio wote dimanche Buyenzi nzima tumeenda Prince na nini, hapana. Labda kwa yule ambaye ni mzazi wako, hapo inakuwa ni wajibu, au wale watu ambao ni wajibu kuwafanyia wema, hapo lazima iwe wajibu, lakini wengine inakuwa sio wajibu. Ila pamoja na hayo, kutokana na fadhila za hii ibada, watukufu wa Islam, sio ibada ya watu kuipuuza, sio ibada ya watu kuiacha. Sharaa Allahu ta'ala iyadata almarid limuwasatihim wa tahwini al-amri alayhim wa shuri'at lihadhihi ziyarati adabu hatta tuhaqiq ahdafaha almatluba. Uislamu ulitupangia sheria na adabu sawa za kwenda. Sharaa Allahu ta'ala iyadat almarid, Mwenyezi Mungu aliweka utaratibu na adabu za kwenda kuona mgonjwa sawa, na akapanga utaratibu na adabu za watu kutekeleza katika hii ibada hadi tufikie katika malengo ambayo Allah ameyaweka kwenye hii ibada. Jambo la kwanza katika utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea, al-ikhlasu bi an yaj'ala ziyaratahu lilmarid khalisatan liwajhi llahi ta'ala. Tunapokwenda kuona wagonjwa tuwe na ikhlas, na hii ikhlas ndio itatupambanulia umeenda kumuona mgonjwa kwa ajili ya Allah au kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Kama ukwenda maslahi huenda yakavunjika. Kuna watu wanaenda kuona wagonjwa kwa ajili ya Allah, hata hawajui shekhe, wanatafuta ridha min Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine hawaendi kuona wagonjwa isipokuwa wanajua huyu kama kuniona huenda labda yale maslahi yakavunjika. Hii sio ikhlas shekhe. Tuwe na ikhlas katika hii ibada. Kila ibada imejengeka kwenye ikhlas. Fa inna Allah ta'ala la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan liwajhihi subhanahu. Mwenyezi Mungu akubali matendo isipokuwa yale ambayo mtu aliyatenda kwa ikhlasi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukienda kumuona mgonjwa kwa sababu ni mtu wako wa karibu, maslahi yasivunjiki, tayari umebadilisha nia yako, wala hauna ujira wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hukmu ziyarati almarid ghairi almuslim, ni ipi hukmu ya kumtembelea mgonjwa ambaye si Muislamu? La ba'sa bi ziyarati almarid ghairi almuslim, hakuna tatizo kumtembelea mgonjwa ambaye si Muislamu. La siyama in kana yarju da'wata ila alislam, na haswa pale ambapo ukitaraji kumfanyia dawa awe Muislamu. Wa targhibahu fihi, na kuwa unamtia moyo. Kuna mtu anaenda kumuona mgonjwa shekhe, subhanallah, kuna mtu anaenda kumuona mgonjwa si Muislamu, anamsababisha ule mgonjwa anakuwa Muislamu. Wallahi, anamwambia maneno mazuri mpaka ule mgonjwa anasikia dini ya Uislamu, kumbe ndio dini, anaingia katika dini ya Uislamu. Kumbe haya ndio maradhi yake, hajui huyu jamaa maradhi yake ndio Mungu alipanga itakuwa sababu ya kifo chake, anakuwa amemnusuru kumuokoa na nini, na moto wa Jahannam. Na kuna wenyewe wanaenda kuona wagonjwa na ukali, Mimi siku moja nimeenda kuona mgonjwa nikishirikiana na mtu mmoja Sheikh, akafika katika sale moja, katika sale za pale ku Prince Regent, akakutana wako na senga, sawa, wanafanya ile mamisa yao, wale wako na ada, ndo hata utaratibu wao. Akasema hawa wote hatuwapi chakula hawa, twende kwa ingine, twende sale ingine, twende sale ingine. Huko wanamwomba Yesu. La haula wala quwwata illa billah. Wote akasema hatuwapi chakula. Allahu akbar. Faqad jaa fi sahih al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu qala, imekuja katika sahihi Bukhari kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema qala sallallahu alayhi wasallam kana ghulamun yahudiyun, alikuwa kijana mmoja Myahudi, sawa, mtoto Myahudi, yakhdimu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, yukhdimu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Huyu Myahudi alikuwa anamfanyia huyu kijana, alikuwa anamfanyia khidma mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Famarida, basi siku moja huyu kijana akawa ameumwa. Faatahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yauduhu, mtume alipomwona huyu jamaa, mbona simuoni yule kijana wangu vipi, mbona hizi siku haonekani? Mtume akapata habari kwamba yule ni mgonjwa, mtume akamtembelea. Faqaida inda ra'sihi, mtume akakaa kwenye kichwa chake, yule mgonjwa amelala iko tabani yo yule kijana. Mtume akakaa kwenye kichwa chake. Faqala lahu, mtume akawa anamwambia aslim, slimu, kuwa Muislamu. Yuko tabani sana yule kijana, kuwa Muislamu. Fanadhara ila abihi wa huwa indah, yule kijana akawa anamtizama baba yake, baba yake alikuwa yuko pamoja naye, kana kwamba anataka kuingia dini, lakini akimwona baba yake anashindwa, anakuwa anamtizama baba yake, unasikia ambavyo yuko ananiambia sawa. Faqala lah, baba yake akamwambia ati Abul Qasim, akamwambia mtii Abul Qasim, Abul Qasim ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, yule jamaa pale pale, yule kijana akafika na slimu pale pale, akafika na nini, anaslimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul, mtume akatoka na ili hali iko nasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Akafurahi mtume sana, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuona amemuokoa kijana na moto. Hii inatupa faida mbili. Inajuzu kumtembelea mgonjwa hata si Muislamu, kisha unakuwa unampa maneno mazuri, huenda maneno yako yakawa sababu ya kumuokoa na moto wa Jahannam. Hata tutosheke na hapo, watukufu Islam.